Karibu tena mtazamaji, tuangazie taarifa ya kufungamana na masuala ya afya ambapo Wizara ya Afya itarekebisha sheria kuhusu kemikali zinazoharibu mazingira yakiwemo madini ya risasi, huku takwimu za kusikitisha zikionyesha kwamba watoto 600,000 nchini huwa na matatizo ya kimasomo kutokana na sumu ya madini ya risasi. Haya yalibainishwa huku Kenya ikiungana na ulimwengu kwa makala ya 12 ya juma la kimataifa la kuzuia sumu ya madini ya risasi. Takwimu za kimataifa za shirika la USAID zinaonyesha kwamba mtoto mmoja kati ya wawili hukabiliwa na hatari ya kuathirika kutokana na sumu ya madini ya risasi, huku vifo milioni 1 vikinakiliwa kila mwaka. Mwanahabari wetu Kasichana Masha anatuarifu zaidi kuhusu tisho la sumu ya madini ya risasi linaloibua wasiwasi wa kiafya na kimazingira.
Takwimu za shirika la USAID zinabainisha tatizo kubwa la sumu ya madini ya risasi, huku takriban watoto milioni 800 katika nchi zinazostawi ikiwemo Kenya wakiathirika. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya makala ya 12 ya kimataifa ya sumu ya madini ya risasi, katibu wa afya ya umma Mary Muthoni alisema kuwa sumu ya madini ya risasi huchangia zaidi ya visa 600,000 vya matatizo ya kiujuzi miongoni mwa watoto kila mwaka, ambapo wizara hiyo inashirikiana na wadau kuimarisha sheria hizo.
Lead, which is a toxic metal that harms brain development, lowers IQ, and causes behavioral problems and learning disabilities. In severe cases, it can result in lifelong damage to organs and the nervous system.
An issue of poverty. Estimates tell us that 80 to 90% of the children that are exposed dangerously to lead live in low and middle income countries.
Kadhalika, Muthoni alisema kuwa hatua kadhaa zilizochukuliwa na serikali za kupunguza hatari ya sumu ya madini ya risasi kama vile kupiga marufuku matumizi ya mabati ya asbestos na utupaji bora vifaa vya madini ya risasi, na pia kuhamasisha Wakenya kujikinga kutokana na bidhaa za madini hayo kama vile vifaa vya watoto kuchezea, bidhaa za urembo na rangi.
We need to go back to contact tracing of where we are getting these products so that we know what has been used to make these products and whether we really need them in our country. And if we do not need them, then we must stop them at the port.
Wakati huo huo, chama cha kemikali humu nchini kimetoa wito kwa watengenezaji bidhaa zilizo na kiwango kikubwa cha vyuma vyenye sumu kuzingatia sera kuhusu uchafuzi wa mazingira.
We can provide technical guidance and promote the adoption of safer alternatives in product manufacturing, waste disposal, and infrastructure development.
Madini ya risasi ni chuma chenye sumu ambacho kisiposhughulikiwa kwa njia ifaayo kinaweza kusababisha uchafuzi mkubwa wa mazingira na changamoto kubwa za afya ya umma kama vile kuavya mimba miongoni mwa kina mama wajawazito na kuzaliwa kwa watoto walio na kiwango cha chini mno cha ujuzi. Kasichana Masha, Darubini.